Mzee wa Kudere.
Yes, no doubt.
Salamu alaikum bwana.
Limeisha hilo. Limeisha hilo. Sasa hapa tulipofika patamu sana, hapa ni ngumi jiwe.
Lipi? Ah, Nguvijiwe.
Safi Alfani.
Hapa aina ya kupiga mahesabu, yaani mwezi wa dundo na mtu huko ushinde mmoja upita.
Hakuna. Wewe mwenyewe na vita yako.
Hapa kiumeume. Piga mtu nenda nusu fainali.
Wewe na vita yako.
Hiyo mimi ndio napendaga hapa, na hata miaka hiyo ya nyuma, kwa nini tulikuwa tunashinda kuingia group stage?
Mm.
Kwa sababu ilikuwa ikifika tu 16 bora ilikuwa sio kama hivi pata sote.
Ah.
Ilikuwa sio pata sote kama hivi. Ilikuwa ni knockout hiyo 16 bora ukifika.
Ah.
Kwa hiyo unapewa mtu ufe naye kama vile Raja ufe naye mwenyewe, umtoe ndio uende. Kwa ndio wale watufiki. Lakini kwenye pata sote kidogo at least inatusaidia.
Eti pata sote.
Raundi moja au mbili ushaingia group stage. Sisi pata sote pia.
Ah.
Mwanzo ilikuwa ukifika 16 bora unakuta Ahli yumo, kuna Mamelodi yumo, wewe mwenyewe ndani. Alafu unapiga draw na kwa nyingine Ahli useme naye ndio unapiga kidude kwa kupiga tano uenda mama chumbani.
Shughuli imeisha.
Sasa tumefika hatua hii sasa hii. Kidude upige tano mama chumbani.
Jipya.
Kidude upige tano mama chumbani.
Jipya.
Napapenda sana. Hapa hapa kazi. Hii ndio napapenda hapa kufika hapa. Patamu sana hapa. Hapa hakuna ile zima.
Hivi ni mama jumbani au baba jumbani?
Hii mama chumbani, baba akae ndani, baba kuna baba anakaa ndani, sio baba huyo. Lazima kuna baba siku hizi, wao wajua baba siku hizi wale.
Ya momo.
Babui. Baba bui.
Ah.
Sasa mama chumbani ndo kazi yake. Baba kazi yake kupambana barabarani. Sio kukaa nyumbani, wewe alikuwa bui huyo.
Ah.
Bwana ndugu yangu bwana.
Ndio.
Hiyo ndio tunapo pa kujifichia.
Ehe.
Tunapo pa lakini mambo yalikuwa mambo ninavyoyaona wanataka kuyafanya kwa magumu, lakini kwetu sio magumu.
Jifichie. Ala.
Sababu nasema kwetu mimi si nimo nisemwe, hatuna shaka.
Wewe. Ah ah. Taratibu tajua. Taratibu tajua.
Na jinsi nilivyoona juzi tunazima kabisa pale.
Mm. Ah.
Tunazima. Tunasimama kabisa. Yaani hatuna shaka. Kwa hiyo wakikufungia mlango wa uani wewe unatokea hata mlango wa mbele.
Ala.
Wakikufungia milango yote unaruka ukuta tu.
Ndio.
Sababu unaona dalili kama atakaye thamani yetu kuidogesha. Unajua ile thamani kudogesha thamani ile kwamba bana kwa nini bwana?
Kawaida.
Na mtu anachukua shilingi 4 na anazima vizuri tu nini bwana? Unajua zile sasa sisi hatuna pressure, tunaambia.
Ah. Ah.
Hatuna
Fresh.
oh, dini cheza mimi mwenyewe. Wewe unajua mimi hizi kazi nikizifanya.
Eh. Eh.
Sasa na dua ndani yake.
Na dua.
Wafikiri hadi mimi ni mtu nini nikusimamie.
Wewe leo umeficha kodi leo.
Alafu uje ufeli.
Yaani sielewi hata anachongea.
Kwa hiyo tunaambia kabisa.
Ambao mimi nishaelewa.
Kodi umezificha sana.
Sisi hii ngumu hii babu.
Hii papu.
Hii ataka mpaka wachamano wenyewe. Sisi yani sisi wa dalili ya juzi.
Eh.
Juzi kuna mechi.
Juzi ni Jumamosi.
Kuna mechi lakini juzi.
Mechi wapi sasa? Mechi zilikuwa kila sehemu.
Ile juzi au Ijumaa kuna mechi za klabu bingwa.
Kuanzia Ijumaa zilikuwa mpaka Jumamosi.
Kwanza Ijumaa ile kuna mechi za klabu bingwa. Nilivyoona ile Ijumaa nikasema tunazima kabisa pale. Tunazima.
Yaani hii ya leo imekuwa ngumu mpaka Edo ameshindwa kuifungua.
Mimi kwa kweli nisijue, nikijua tunaimuona.
Aya, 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 aya. Mwanangu sio na mashaka tulia. Mwanangu anachora tu, anaangalia. Tunazima vizuri. Isiona vile.
Mm.
Yaani yule mtu si bwana kama tatu mashati.
Ah.
Kamata tu mashati. Mwanangu anakuja kupumzika pale.
Da.
Kwa nafasi Onyango anakuja kucheza nani?
Sasa wewe. Wewe bwana wewe mzee.
Kumekucha.
Huyu Edo
Nakwambia kabisa.
Asi mmejifanya mnaficha kodi.
Hawa watu sasa hivi sio kwa wanaita mwanasheria.
Umefungua.
Na kupa taarifa. Wakija mimi naambia mwana tazama nani kamtaja mtu hapo huyu aondoke naye. Nikasema naye huko. Mimi sina
una kesi.
Wewe kutaja jina. Si ipo, imerekodiwa.
mimi sitaji hivi.
Hujataja jina. Mimi nakutetea.
Mimi
Mimi nakutetea.
mimi na wao wenyewe ndio takiwa jitafakuri kwamba kodi na rahisishia tu kwa jinsi nilivyomuona juzi anakamata tu mabega.
Ah.
Nikasema tunazima pale.
Sema
Kwa hiyo sasa sisi hatuna wakati mgumu, mimi nachora tu, unajua hamna wakati mgumu wote.
Mm.
Option zipo, nchi timu mbili tu.
Eh?
Nchi timu mbili tu.
bwana naunganisha dots hapo tu.
Nchi timu mbili tu.
Yaani iko hivi. Iko hivi.
Kwa nini kutokea? Mtu akatoka huko akaja huku, ile kutokea.
Iko hivi kwamba huyu sasa hivi kwenye ile nafasi.
Kaifungua.
Ile ishajulikana.
Hiyo imeshafunguka hiyo, una lolote umeathirika wewe mzee.
Ni timu mbili tu, kama ana nafasi kule.
Yaani atoke Yanga aende Simba. Atoke Yanga aende Simba.
Mzee wa Kudere.
Ni kabisa.
Ah, Kosea Lena anakupa za ndani zilopita. Ah.